Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata.
Kwa mwendo huu nataka niwaambie maaskari magereza, hamwezi mkakwama, kwa sababu mimi napenda kuona matokeo. Lakini siku za nyuma ni shida. Hata uniformu mnazozungumza, kamishna jenerali aliyetoka kuacha huyu wa hivi karibuni, yule wa nyuma, yeye ndiye alikuwa supplier wa uniform kupitia mke wake. Nataka niwaeleze ukweli kwa sababu ukweli unabaki kuwa ukweli. Nasema uongo ndugu zangu? Yeye ndiye alikuwa tendera wa kusupplying uniform za maskari. Ukishaona stage imefikia hivyo, ujue jeshi alipo. Nikabadilisha, nikaweka mwingine, naye hivyo hivyo mpole. Wewe utakuwa askari uwe mpole. Nikaona labda nimpe ubalozi akawe mpole huko huko, akapolelele huko. Ninasema ukweli kwa sababu mimi sipendi unafiki. Kwa hiyo mzee, umefanya mabadiliko kwenye jeshi. Hongera sana. Inawezekana leo wapo ambao hawatafurahi sana, lakini na uhakika matokeo yanayoonekana sasa yanabadilisha picha ya jeshi la magereza. Kila mmoja anapenda mazuri. Nilikuwa napewa maelezo pale na injinia, unaona kabisa huyu ni injinia mwenye qualification, askari wa magereza. Nikapewa maelezo na mwanamama pale anaitwa Murata, unamuona kabisa huyu ana confidence na kazi yake. Hongereni magereza. Leo nimekuja kufurahi na kweli mmenifanya nifurahi. Lakini katika miradi mbalimbali ambayo mmefanya, nimearifiwa kuwa jeshi la magereza limekamilisha ujenzi wa awamu ya kwanza ya hospitali kuu ya magereza ya Ukonga ulioanza mwaka 2017. Mmekamilisha na hospitali hiyo imeanza kutoa huduma. Kwa hiyo itatoa huduma pia kwa maskari magereza, kwa wafungwa na familia, hata watu wanaozunguka pale. Hilo ndio jeshi linalolitaka mimi. Lakini vile vile mmekamilisha ujenzi wa ofisi ya makao makuu ya magereza ya mkoa wa Dar es Salaam, ambalo ujenzi wake ulianza tangu mwaka 1992. 92 halikukamilika, 93 halikukamilika, 94 halikukamilika, 2000 halikukamilika, mpaka limekuja kukamilika 2021. Unaweza ukajiuliza wale waliokuwepo kwa nini hawakukamilisha? Huyu mzee na makamishna na makamanda wa sasa wa magereza wamepata miujiza gani? Hapo unaweza ukaona tulikuwa tumeweka watu mahali fulani ambapo hawakustahili kuwa hapo. Hawakustahili. Na ndiyo maana Mheshimiwa Waziri, mimi kwa sasa hivi ukinikaribisha popote nitakuja kufungua, hata kama ni jumba la kuku nitakwenda kulifungua, ili mradi limetengenezwa na magereza, kwa sababu nimeona mabadiliko. Ninawapongeza sana Wizara ya Mambo ya Ndani, wewe waziri, katibu mkuu na watendaji wote, lakini nampongeza kamishna wa jenerali wa magereza na makamanda wote wa jeshi la magereza. Hongereni sana. Nimefarijika pia kusikia ya kuwa sasa mmeongeza uwezo wa kuhudumia wafungwa chakula hadi kufikia 80%. Unajua ni aibu mtu amefanya kosa akamfanizia kosa Mtanzania wa kule chini, Halafu amefungwa, halafu huyu aliyefaniziwa makosa aanze tena kumlisha atakapokuwa amefungwa.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.